Jambo mpenzi msikilizaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, karibu kuweza kuifuata taarifa habari katika lugha tukufu na sanifu la Kiswahili. Mimi ni Tito Choma Choma. Tuanze kwanza vichwa vya habari hizi. Mshauri wa karibu wake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Kake Bilindi katika ziara yake ya kampeni Tusikilize Raia aliweza kutembelea mtaa wa Kalehe katika eneo la Minova, huku aliweza kuzungumza na raia ambao waliweza kuonekana wengi kwenye uwanja wa miti 1000 pa Minova. Tutajielekeza katika jimbo ya Kivu Kusini, tukwambie tu ya kwamba gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi aliweza kupokea watu ambao waliweza kutoka katika mtaa wa Kalehe na kuweza kujielekeza huko ili aweze kuzungumza shida ambazo zinakumbana na mkoa wa Buzi. Mengi na zaidi ni katika udondozi wa taarifa yetu ya habari. Karibu uwe nasi. Hii ni AC Company TV, mimi ni Tito Choma Choma. Mshauri wa karibu wake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Kake Bilindi katika ziara yake ya kazi ama kampeni Tusikilize Raia aliweza kutembelea eneo la Minova katika mtaa wa Kalehe, na huku aliweza kuzungumza pamoja na raia ambao walikuwa wa chama cha UDPS, vile vile chama cha UNC chake mwanzilishi Vital Kamerhe. Na huku katika hotuba yake Kake Bilindi aliweza kunena ya kwamba anakuja katika lengo la kusikiliza raia wa mtaa wa Kalehe na wa jiji la Minova kwa upekee ili waweze kutatua shida, mambo ambayo aliweza kuyazungumzia matatu ikiwemo kutoa viongozi pamoja na wafungwa ambao waliweza kufungiwa katika mizozo iliyoendeshwa kwa Minova na Buzi Bulenga. Vile vile aliweza kuombea mwanzilishi wa chama cha UNC Bwana Vital Kamerhe ili aweze kufunguliwa, na vile vile aliweza kunena ya kwamba lazima wakazi wa Minova waweze kupata maji, vile vile waweze kupata moto, pia masomo kwa wale ambao wanakuwa kama vile watoto wadogo kuanzia somo la kwanza hadi somo la sita. Kake Bilindi alizungumza hivi mbele ya AC Company TV namna hiyo.
Kitu ingine ni ya mkubwa sana, mtanisamee ba mama. Ndabalomba exercice moja juu nipite kufaze ingine. Mie naitwa Kake Bulindi ya Kilimani, lakini niko pasteur.
Aliweza kuwa na maombi kuhusu nchi ya Kongo, pia maombi ya kuweza kufungua rais wa chama cha UNC Bwana Vital Kamerhe, huku aliweza kunena ya kwamba lazima watu wawe na maombi kwa kuweza kumfungua mwanachama huyo, vile vile wakuu viongozi wanaofungwa na watu ambao wanafungwa Kinshasa hata Goma waweze kufunguliwa.
Ndabalomba mwe bote mutie mkono yulu, munisamee. Cameraman alikamatia image niko no lazima akuyo kunyuma. Bandu mutie mkono nyuma yulu. Tutaombea Vital Kamerhe wa Kanyiginyi King atoke mu prison, na bandugu yetu ya Minova be banafungiwa kule batoke mu prison. Muniache nifanye ile maombi. Tia mkono yulu na mkono kuroho. Baba, katika jina la Yesu, le Dieu du ciel, le Dieu créateur du ciel et la terre, l'amertume touche notre population de Kalehe. Roho zetu zinalumizwa. Seigneur, nous avons nos frères en prison. Notre leader Vital Kamerhe Lwakanyiginyi King en prison depuis plusieurs mois, nous avons besoin de le voir en liberté. Seigneur, il n'y a que toi qui peux nous donner la liberté de cet homme que nous voulons dans notre province et que nous voulons dans ce pays. Pardonne ses offenses. Nous pleurons en famille. Nous l'appelons innocent. Nous sommes inquiets. Mais nous voulons que cet homme retrouve la liberté le plus tôt que possible. Qu'il revienne en famille, qu'il revive sa base et qu'il revive sa population. Les paroles que nous parlons avec la population de Kalehe, que ces paroles soient écoutées avec toi et que le développement entre dans notre province et dans notre territoire qui a été abandonné pendant tout ce temps. Que l'eau vienne, que l'électricité vienne, que la paix règne dans ce territoire au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh, nous avons prié. Amen. Ya ine ni kusema masomo ya msiji.
École primaire. Masomo baliniambia hivi. Je l'ai dit en tant que conseiller du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ikisikilikana hapa kama kuko école primaire ya l'État enye nalipisha prime, bale batu watafungwa. Kama bakubwa ya hapa abiko banaweza kubafungisha, ndabasaidia kubafungisha. L'école primaire, wakati tulifanya gratuité, kuko vitu mbili. Tukasema ile wanaita mu français enseignement de base. L'enseignement de base est gratuit. Mais ile enseignement de base inaanzia ku première mpaka ku huitième. Sasa ku huitième sie kule kwetu septième na huitième iko seconde phase yenye tuko tunaétudier. Mais première mpaka sixième inafaa ireprendre masomo na iko gratuit. Inafaa ireprendre, nasema inafaa ireprendre. Ça signifie que je donne un avertissement. Ni lazima barudie ku masomo juu mwalimu naye ni mzazi. Mwalimu naye ni mzazi. Hawezi kataza watoto kusoma. Baingie ku masomo na baache gouvernement itafute solution juu ya balimu, parce que ba NU tushanza balipa. Na président hii budget tuko tunavote mtoto wa Sud Kivu ndio walitia tena mzaliwa wa hapa iko na jamaa hapa, balimu batajiretrouver. Tusipoteze wakati, balimu muturumie batoto wetu basome. Non seulement l'enseignement primaire est gratuit dans son article 43 de la Constitution, elle est obligatoire. Ni kusema mtoto mwenye iko na âge ya kwenda kwa masomo ni sherti bamfukuze aende kwa masomo. Mtu ataniuliza aseme masomo haziyajengewa, tutazijenga. Avant tumalize hii mandat, tutajenga mamasomo za mingi, na mie ndafuatilia mamasomo zimwa za hapa. Juu nilishasema kama kila mtu naye akuwa anaangalia vya kwao Samuel. Tuko ba conseiller ya nchi mzima, lakini mwizi nchi muko pia ba territoire za mingi. Unaona kwa naangalia nchi, mimi naangalia kwe. Nilishakuwa na bakuniita hapa. Nilikosaka mtu akuwa ananiita kwa telefoni anambia, "Hey, niko na watu hapa baine." Kazi yao kuniitaka na kuniuliza. Hatuwezi malize mandat na hii barabara ya kwa goudron bongo hii. Kani vile kwa watu tutarudishaka hapo. Juu sie tunakuwaka sama tunasirikaka. Sasa tungali tunababembeleza mubikubali. Musikatale président de la République bongo ile. Acceptez le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tujenge hizi barabara tuzimalize. Abakatale mwami. Hata mwami anakufukuza kulupango wake, rudia kesho. Ukisikia mtu anaanza kuambia uchukie mwami, maana anataka kuletea problème. Kwa saa hii mwami c'est le président de la République. Sie kama tunaenda kusengera, tunaenda sengera kumigulu yake. President, mimi nilikuwa kule, watu ya Minova wanakuambia wanakupenda, unaweza kujengea barabara. Mtu wangu hata basi tukao tutasema merci, nimaliza matunda ya mapadiri. Kama wewe mbeleza hata mbunyumba bwana anaweza kutoroka. Me papa kule Minova wanakupenda sa au yayua. Minova wanakupenda maana wewe ndio uko na lota, lakini wanasema ile barabara yao iko problem. Kule kungali problem ya moto na mai bitakuya mbio. Kama tunasema tunakatala mwami, Moi niko na kwenye wanamuitika tenda jenga. Chers amis, je vous demande une chose. Mettons le chef de l'État en épreuve. Il y a Ghana. Acceptons le chef de l'État et puis demandons-lui d'œuvrer pour notre territoire de Kalehe. Demandons-lui de résoudre nos problèmes, y compris les problèmes de la paix, les problèmes de la route Bukavu-Goma, les problèmes de l'eau, de la sécurité et d'autres problèmes du port et du bateau qu'il a promis dans la province du Sud-Kivu, en particulier dans les territoires de Kalehe. Nous allons demander ces choses. Mnajua nini mnasema ile mu français? Juu asikie Kiswahili, asikie kama nilisema hivi. Haiko vile? Kalehe nyanya. Cameraman akiwa hapa nyuma niambie watu wasalimie president, nione kama watamsalimia, nimuoneshe hivi. Cameraman mwana. Batoto ya Kalehe mjambo. Batoto ya Kalehe mjambo. Tutie mikono ili tusalimie Vital Kamerhe wa kwanza. Tumwambie Vital Kamerhe kama wanampenda hapa Kalehe sana. Tumwambie Meboji kama wanampenda hapa Kalehe sana. Nani anapenda Meboji hapa? Nani anapenda Kake Bulindi hapa? Kake Bulindi naye anawasalimia. Kalehe nyanya. Président de la République alinituma niwasalimie. Na nani wanasalimia président? Félix Antoine Tshisekedi vous salue à Kalehe. Qui salue le président? Est-ce que vous avez trois messages envoyés au chef de l'État? Quel est le premier message que je peux envoyer au chef de l'État? D'abord quoi? La route Bukavu-Goma. Répétez encore plus fort, la route Bukavu-Goma. Président de la République, avec l'expression de toutes mes considérations et patriotiques, la population de Kalehe sollicite la réalisation de la construction de la route Bukavu-Goma. Il est vrai que ça soit à Makadam. Kuko kitu ya mnalomba president ingine? Ni nini ile? Maï, c'est quoi, c'est de l'eau? Excellence, Monsieur le Président de la République, dans la campagne Écoutons le peuple que lance votre conseiller Kake Bulindi Akilimali, la population de Kalehe voudrait avoir l'eau et l'électricité en particulier pour redonner l'espoir et essuyer les larmes de la population du territoire. Et une autre inquiétude, banani niko tayari kufanya amani mu province na kutumikia amani, utie mikono hivi.
Mwisho wa taarifa ya habari katika lugha la Kiswahili. Mimi ni Tito Choma Choma, kwaherini.